Mtazamaji, siku hii ya leo former Deputy President Rigathi Gachagua amemuonesha Rais William Samoei Ruto kwamba anamaanisha akisema kwamba William Samoei Ruto atakuwa one term president na atakuwa rais wa kwanza Kenya kuwa rais kwa awamu moja peke yake. Mtazamaji wangu, siku hii ya leo Rigathi Gachagua pamoja na William Samoei Ruto wote walikuwa Meru. Lakini mtazamaji wangu, vile Rigathi Gachagua amepokelewa Meru, hata William Samoei Ruto na timu yake najua mahali ambapo wako siku hii ya leo hawatapata usingizi vizuri, kwa sababu Rigathi Gachagua amepokelewa na maelfu ya watu upande wa Meru. Mtazamaji wangu, hii ni ngome yake ya kisiasa Deputy President Kithure Kindiki. Huku ndio Kithure Kindiki ametoka na huku ndio William Samoei Ruto alikuwa anatarajia kwamba atakuwa na supporters wengi sana, lakini imekuwa tofauti na watu wamekuwa wachache sana mahali ambapo William Samoei Ruto alikuwa, lakini pia wamekuwa wachache na bado wameweza kumwaibisha. Mtazamaji wangu, kuna huyu mbunge ambaye amesimama na kuanza kuzungumza kumsifu Rais William Samoei Ruto, lakini sikiza vile alifanyiwa na watu.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, His Excellency the Deputy, all protocols observed. Your Excellency, these are milk farmers. And this is the only industry, Your Excellency, where dominantly we have women wakiwa wengi. Akina mama wale wanalima maziwa, mkono juu, piga nduru. Your Excellency, this industry is very key because it is supporting families. And Your Excellency, siku hizi sisi kama akina mama tunakushukuru kwa sababu you have supported the Meru dairy farmers. Umeteremusha chakula, umesaidia kuteremusha bei ya chakula na tunakushukuru. Bado, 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 lakini itateremuka. Your Excellency, Your Excellency, bado.
Aya, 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 ni sawa, ni sawa, mtajibiwa hiyo maneno.
Thank you. Sawa sawa, sawa sawa, hiyo itaangaliwa.
Mheshimiwa, maliza.
Si ninawaombea iteremuke, ninawaombea iteremuke. Sawa sawa, sawa sawa.
Asante,
Tunaomba chakula ya ng'ombe iteremuke ili ukulima wetu wa maziwa isupport families. Thank you very much, Your Excellency. I am Dorothy Muthoni Ikiara, nominated MP, Meru County.
asante, mpigeni makofi.
So mtazamaji wangu, kulingana na hiyo clip inakuonesha the real ground vile iko, mtazamaji wangu. Hiyo ndio ground ya ukweli sasa, mtazamaji wangu. Wacha hii ya kulipa pesa. Unajua nilikuambia kwamba hata ukilipa mtu pesa ili aweze kuja kwa mkutano wako, anaweza akakuja pale, lakini bado haujabadilisha mawazo yake kwa sababu ya hiyo 500, 1000, 2000 umempatia. Hata ukimlipa, ukimobilize watu aje wakuja kwa mkutano, haimaanishi kwamba umebadilisha mawazo yao. Umesikia huyo mama alipojaribu tu kusema eti William Samoei Ruto ameteremsha bei ya vyakula, watu wakaanza kupiga kelele na wakaambia kwamba waache kududanganya kwa sababu watu wamekuwa wajanja sana, mtazamaji wangu.
Na ajira, waweze kujisimamia na tuwasaidie kubadilisha Nairobi. Vijana hoye! Vijana hoye! Muko tayari hamuko tayari? Muko tayari? Jambo la tatu, mimi niliwaambia watu wa Nairobi, zamani Nairobi ilijulikana ni kule Muthaiga, kule Lavington, kule Kileleshwa, mahali ya Eastlands, hii Makadara, kule Embakasi, kule Makongeni ilisahaulika. Na mimi nimesema safari hii vile tutabadilisha Nairobi, tutaanza na hapa Eastlands. Tupange watu wa Eastlands waishi kwa manyumba sawa sawa, na tupange vijana wa hapa wapate ajira, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Vijana wa Nairobi, mko tayari ama mko tayari? Mnasema tuendelee ama tusiendelee? Ya mwisho, mimi kama kiongozi wa taifa letu la Kenya, mimi nimesema wale watu wote wa ukabila na wale wa chuki na wale wa fitina na wale wa hasira na wale wa kisirani, tutawafukuza Kenya hii. Hii Kenya tutaiunganisha. Kenya iwe ya Wakenya wote.
Niunganishe Wakenya kutoka mirengo yote, kutoka jamii zote, kutoka pande zote za Kenya katika mpango ya broad based, ndio Wakenya wote washirikiane. Mimi nauliza watu wa Makadara, mnakubaliana na mimi tuunganishe Kenya? Mimi na Baba Agwambo tuunganishe Kenya? Wangapi wanasema mnataka Kenya iliyoungana jamani?
Na wezi wa mifugo yetu nande bitu ya tomato ya ruare kanda bengi munene baina mheshimiwa Letore na kinya secretary general aria na ageni bangi bibi ya tomato kinya o ni ubwira poleni antu begembe North no antu bokwithirwa ng'ombe cietu cietete 12,000, antu iboro ingiri iboro 80 ng'ombe cieta Mburu muyumbe wetu bae na Ruto ni biacara ene ng'ombe cietu baringa nĩbuo tũbatenda rĩu ya gwetwa nende atũbwĩra atĩrĩ ũte mũruare ũtakia ũte mũruare ũteta atia hivi karibuni. Bye Kasongo, bye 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 Jai, bye bye bye.
Asante. Niko na huyu Laibuta. Harambee! Harambee! One time. Haya, niko na huyu Laibuta, Daktari Victor Laibuta.
Harambee! Harambee! Ah, Riggy G oye! Riggy G oye! Letore oye! Letore oye!
Mtazamaji wangu, sijui wale watu ambao wanasema kwamba Rigathi Gachagua hakuna mahali anaenda, wanaonaje mtazamaji wangu? Kwa sababu ukiangalia ukweli wa mambo, hii timu ambayo iko na Rigathi Gachagua iko na uwezo sana ya kumtoa William Samoei Ruto upande kama rais 2027 kama uchaguzi utakuwa free and fair. Na nikakwambia kwamba kuna wakati ama kuna mahali hauwezi ukafanya hata hiyo ukarabati, kwa sababu just imagine Rigathi Gachagua anatembea na timu yake kina Matiang'i, Kalonzo Musyoka, wanapata hao watu wote, halafu tunaona Rais William Samoei Ruto akitembea watu ni wachache, halafu the last minute usikie eti William Samoei Ruto ndio ameshinda. Itakuwa ni vigumu hata kudanganya hata dunia, kila mtu atakuwa anaona tu kwamba hapa kuna ukarabati imefanyika. Mtazamaji, Rais William Samoei Ruto na timu yake kina Dennis Itumbi ambao wanampangia pangia mambo, wanafaa kuanza kupanga vitu zingine, kwa sababu hizi ambazo wanazifanya zimefail. Mtazamaji wangu, ukweli wa mambo ni kwamba hakuna kitu kinaendelea, na wakiendelea hivi Rigathi Gachagua atazidi kuwapiga 10-0, mtazamaji wangu, kwa sababu Rigathi Gachagua ni mtu ambaye kwa kufuruga anaonekana kwamba ni namba moja, kwa sababu alijua Rais William Samoei Ruto anaenda Ukambani, akachukua Kalonzo Musyoka na timu yake akawaambia twendeni Ukambani tufuruge. Akaenda akafuruga kila mtu hapo, akawaambia mkiona William Ruto akikuja hapa mwambie kumpigia makofi ni 2,000, sijui kumuonesha meno ni 1,000, kumshangilia ni 1,000, so mchukue 5,000. Sasa unapata kwamba hata wale watu ambao wanaorganize event za William Ruto, wale watu ambao wanamobilize watu, wakienda hapo wapeane 500, wanaambiwa hapana, ongeza pesa. Alafu sasa hii itakuwa inaonekana wazi kabisa wamemobiliziwa. Na ndio maana unaona William Ruto alipostpone ziara yake ya Ukambani kwanza. Sasa hivi Rigathi Gachagua alijua William Ruto anaenda Meru. The last minute yeye Gachagua akapanga naye msafara upande wa Meru. Ruto ako side hii, Gachagua ako side hii. So Rigathi Gachagua atamsumbua sana William Samoei Ruto. Nimekuwa nikikwambia kwa muda kwamba kama kuna jambo ambalo Rais William Ruto ata regret kwa maisha yake yote ni kumuimpeach Rigathi Gachagua. In fact, William Samoei Ruto amekuwa mjanja sana wa siasa kutoka wakati aliingia kwa siasa miaka zaidi ya 20 imepita, amekuwa mjanja sana. Lakini kuna watu walikuwa wanasema kwamba William Ruto ni smart kabisa, smart politician, anajua kucheza na akili za watu, anajua kuongea vizuri, lakini sasa amepatana na mkali wake. Rigathi Gachagua anaonekana sasa ndio amemzidi William Samoei Ruto. In fact, hata ukiuliza wale tunawaitanga wachambuzi maarufu wa siasa hapa nchini Kenya, wale wakongwe kabisa, watakwambia kwamba Rigathi Gachagua amekuja na kitu ambacho hakijazoeleka kwa siasa za Kenya. Amekuwa ni smart zaidi ya William Samoei Ruto, na Ruto ndio amekuwa akijulikana kama yeye ndio amekuwa smart politician ambaye unaweza mwambia hivi, unaweza mrushia maneno mabaya akayageuza akakurudishia yakiwa mara 10 vile ulimrushia. So hebu niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.